Aje.
Atakaye na aje, Jamhuri amejichanganya. Jamhuri amekuja katika mkono wa wananchi, amejichanganya. Hajui kuwa duniani kote wenye nchi manake ni wananchi. Hajui hilo. Yeye anajua ni Jamhuri, anajua ana nguvu kuliko sisi.
Jamhuri
Tuliwaambia Jamhuri utakuja katika uwanja wa Amani. Uwanja huu ambao kwa asilimia kubwa ni uwanja wa Yanga. Kwa sababu huo uwanja Dr. Mwinyi ametengeneza kwa kutumia kodi za wananchi, wananchi ambao ni Yanga.
kwa ajili ya
Kwa hapa tulikuwa sebuleni kwetu na wao kujua kocha wao akata maneno ya kifezuri. Tumemsikisha adabu. Kwa timu ya mwisho kufunga goli 5 na Yanga. Na hii mweke vitabu vya kumbukumbu yenu ni Jamhuri. Na atakayefuata akileta kiburi kama cha Jamhuri, kikombe cha 5 kila mmoja atakunywa kulingana na ugonjwa wake, ambaye yeyote ambaye atakuja mbele atajua ni mkubwa.
kwa hiyo tano pia.
Ukitaka kupishana na Yanga hii ambayo tunasema Yanga hii ni bora kuliko timu yoyote barani Afrika kwa sasa. National aliomba mpira uishe, baada kama akapiga goli alafu akamwambia tutachukua mpira tuanze kati. National alidondosha mwanzo mwisho. Yaani National omba mpira. Yaani wewe Jamhuri ni nani? Simba tumempiga chuma 5. Wewe ni nani? Hasa si chuma 5, wewe ni nani? KMC chuma 5, wewe ni nani? Wacheza na Yanga hii bora kukutana na Israel Mtoro kuliko Yanga hii.
Bwana, unasema kwamba huu uwanja wa Jamhuri ni uwanja wa Yanga. Pale pia da mnasema kwamba uwanja wa Chamazi pia ni uwanja wenu. Sasa nyie mbona kila sehemu viwanja ni vyenu?
Unajua kwa sababu gani? Sisi ni matajiri. Yaani ukisema timu matajiri duniani, matajiri duniani, ukichukua PSG, Newcastle United, Real Madrid, Man City, kwa Afrika ni Yanga. Hata kwa sisi kwa Afrika ni Yanga, afu anafuata National kwa tajiri. Yaani sisi tunaamua, tukiamua kupanga mihela yetu hapa Zanzibar, kila sehemu inasapaka 10,000 10,000. Sisi tuna mihela kuliko timu yoyote. Ndio maana leo tumemleta mchezaji bora, amechukua mara 4 mfululizo.
Okra hapo
Hokra Magic, malizia Hokra Magician.
Okra Magic. Bwana, mlikuwa kuongoza mabao 5-0, baadaye Okra akatambulishwa na goli alikupatikana.
Hatari.
Shida nini?
Sio shida nini? Shida kunaelewa. Baada ya chuma 5, sisi kaida yetu ni moja. Tukishapiga chuma 5 tunasema asante. Tumepiga chuma 5 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tulikuwa tunafanya mazoezi tu, yani tutapata burudani. Yaani tutapiga biriani, urojo, ukwaju. Ndio sisi, yani sisi chama za 5G. Kama Zanzibar kuna vitu vitatu. Ya kwanza kuna Dr. Hussein Mwinyi, ya pili kuna Bahari, ya tatu kuna Yanga. Kwa Yanga hapo maana yake ndio wasisi wa hapa katika Zanzibar. Lakini lazima tuwakumbushe watu wa Zanzibar, kiwanja hiki cha Amani kimejengwa na kodi ya wananchi. Wananchi hao ambao kiuhalisia ni Yanga. Yaani ukisema mwananchi maana yake ni Yanga. Kwa Yanga maana yake kuna kipande cha kodi katika uwanja wa Amani. Lakini lazima tuambie kocha wa Jamhuri alikuwa anasema juu Yanga. Hii sasa ndio Yanga ambayo tuko tunawaambia sisi. Yanga ya bara na visiwani ndio hii hapa. Kapigwa chuma 5. Hii haina tofauti na Novemba 5 mwaka 2023 ndugu zangu apigwa chuma 5. Kwa hiyo kwa maana yake Jamhuri na Simba maana yake baba mmoja mama mmoja. Tumekabisha mwaka mpya katika ardhi ya Tanzania, timu ya kwanza kushinda katika ardhi ya Tanzania ndani ya mwaka huu ni Yanga African. Na mwaka huu timu ya mwisho kushinda mwaka 2023 ni Yanga Africa. Kwa kipekee maana yake tumeweka rekodi yetu kubwa mpya. Lakini tumewambia hii kipigo pigwa Jamhuri sio wenzake tu ambao amepigwa wengi tu. Amepigwa KMC, amepigwa Simba, amepigwa Asasi na kadhalika. Lakini tunataka tuwakumbushe watu wa Zanzibar, mna deni kubwa msimu huu. Mechi ya maamuzi Belouizdad pamoja na Yanga itafanyika hapa katika uwanja wa Amani. Mimi kwa kipekee nimekuja Zanzibar, namshukuru ndugu yangu makamu wa Rais Arafat, nimefika Zanzibar. Lazima nimshukuru Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo amefanya kutengeneza kiwanja kama hiki. Hii ndio standard ambayo tunataka sisi watu wa mpira. Tumekuja Zanzibar, tumeenjoy, tumepata matokeo mazuri. Tumewambia hiki kikombe ambacho amekunywa Jamhuri, yeyote ambaye atakuja mbele atakunywa kikombe hiki. Hii ndio kaida yetu sisi. Yaani tukianza 5-5 maana yake mbele anayefuata atapigwa 5, atapigwa 10. Hatukutaka kuwafunga goli nyingi. Tumesema tukiwafunga goli 5 tu basi tutapumzika, kwa sababu rekodi yetu sisi tunasimamisha mtandao wa 5G.
Ona leo mwalimu pia ameamua kuanza na wachezaji wengi kutoka under 20, lakini pia hata wale kikosi cha pili. Unazungumziaje performance ya wachezaji hao ambao leo umepata nafasi ya kuwashuhudia?
Kwanza overall kocha amewapa wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi katika kikosi cha kwanza mara kwa mara, lakini amechukua wachezaji ambao walimpiga Simba chuma 4 katika mashindano ya vijana, na amechukua amepeka katika mechi. Tumeona ile compact, tumeona ile chemistry kati ya wachezaji ambao pati nafasi na wale vijana. Baada ya kusimamisha tu mnara tu, kocha akasema hapana, hii tupo katika mashindano katika nchi ya watu, nchi ya ugenini, ni lazima baada ya kupiga hizo goli ni lazima turekebishe tu hapa watu wengine. Vijana wote ambao wamecheza vizuri sana, lakini ni lazima Watanzania na Afrika tujue tunaenda AFCON.
Lakini unaenda AFCON unaseka kama Chris Ngushi, unamwacha katika ardhi ya Tanzania hapa Zanzibar. Yaani unaenda AFCON unamwamba Clement Mzize, Didier Drogba unamwacha katika mashindano makubwa. Ukimwangalia Christian Ngushi apocheza, ukimwangalia Clement Mzize, wana deserve kuwa national team kwenda AFCON katika mashindano makubwa ambayo yatafanyika Ivory Coast. Lakini all in all tumeona tumepata mechi nzuri sana. Naamini wa Zanzibar leo ndio wamefurahi mtandao 5G. Ndio timu ya kwanza kufunga magoli mengi ndani ya mwaka huu Yanga Africa. Ndio timu ambayo itafunga magoli mengi mwisho wa msimu wa mwaka huu Yanga Africa. Pekee sisi, yani sisi tukisema wakubwa maana yake muona tunatoelewa. Yaani mvona national wanasawazisha afu na mapigwa comeback afu wanaomba mpira uishe.